Hapo huku Wakenya wengi wakikabiliwa na hali ngumu ya maisha, wengine wamekosa ile hadhi ama kujumuika katika shamrashamra za kusherekea siku ya kujipumbaza na wapendwa wao. Collins Shitiabayi, hebu tueleze katika eneo ambalo huko naona kuna wanadada wako nyuma yako wamevalia mavazi mekundu. Je, wanakuwa ni wenye kusherehekea siku hii ama pia wao wamekabiliwa na hali ngumu ya maisha?
Hassan, hawa ni baadhi ya wale ambao tumekuwa tukiwafuatilia. Tunauliza je, ni kwa nini kuna hali ngumu ya kiuchumi katika taifa hili, lakini wao bado hawajakata tamaa katika shughuli zao za kila siku za kusherehekea siku hii ya mapenzi. Kuna jamaa hapa namuona amevaa nadhifu. Hebu tuambie, simama tukuja upande huu. Tunaona kuna keki hapa. Wacha mpiga picha yetu atuonyeshe kuna keki hapa. Unangojea kukata keki hii. Je, mpenzi wako umekuja naye hapa na ni kwa nini ukaamua kukuja naye hapa ili kusherehekea siku hii licha ya hali ngumu ya kiuchumi?
Kiukweli naitwa Masudi, nimekuja kwa saluni hapa Mazop.
Endelea tu.
Mi ni mteja wa hapa sana, ninakuja mara kwa mara hapa nikiwa na mpenzi wangu anatengeneza nywele hapa na shukwa. Kwa hiyo ndo tumefika hapa tukapata kuna sherehe ya Valentine, ndo tukasema pia na sisi wakatuambia karibuni msherekee tukiwa sisi wote hapa, pakiwemo mpenzi wangu nikiwa pia nami hapa. Nimefurahia pia services za hapa
Je, hali ya kiuchumi pia imekuweza kukupatia vizingiti kidogo kusherehekea siku hii ya Valentine?
kabisa. Tumeshukuru Mungu, mambo yameenda vizuri, siku tumeamka salama na siku itaenda vizuri sana. Asante sana.
Unatuambia nyinyi ni baadhi ya wafanyabiashara katika kaunti ya Trans Nzoia. Umetuambia kwamba wakati wa Valentine kila mwaka wateja huja kwa wingi, lakini mwaka huu imeenda chini. Ni kwa nini?
Kwa majina naitwa JK Juma kutoka Relin Beauty Parlor hapa Kitale. Wakati huu mwaka huu kumekuwa na vizingiti vingi vya uchumi na tumeona kwamba katika biashara nyingi hakuja kuwa na mtiririko wa wateja kama kawaida. Naam.
Sasa kuandalia wateja kitu kama hii ya Valentine ni mojawapo ya mikakati ya kufanya wakuje kwa wingi ama ni nini?
Naam, hii ni kuonyesha upendo wetu kuelekea wateja, manake leo ni siku ya wapendanao, na kama unavyojua watu wanatoa zawadi aina aina, na sisi pia tumeweza kutoa zawadi ya keki, kuna vinywaji, kuna pia kadi za ujumbe mzuri wa mapenzi na kuelekea wateja wetu ili wazidi kuja na kuona kwamba tunawadhamini, si tu kwamba tunapenda hela zao, bali tunawadhamini kama wao.
Sasa Hassan, kama ulivyoona ni baadhi tu ya wapenzi ambao wapenzi wao wanatengenezwa katika maeneo mengine hapa, lakini wanangojea kula keki hii ambayo kwa muda mfupi baada ya wapenzi wao kukamilisha kutengenezwa watakuwa wanakuja hapa kula keki hii. Na Hassan, kuna mmoja hapa anasema kwamba angelijua anwani yako ungelipata maua, lakini mimi nimemwambia ni vigumu kidogo kwa sababu wale ambao unawapenda sana ndio huwa wanakuvunja moyo sana. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi, kwako Hassan na Rashid.